Nyingine watu waga wanaridhika katika level za maisha ambazo mara nyingi wanakuwemo, na Biblia inatuonya juu ya hatari mbili. Moja ni kwamba hatari ya kwanza ni hatari ya kurudi nyuma. Katika maisha haya tunapoendelea kumtumikia Mungu, mara nyingi tunapoendelea kuyaishi haya maisha, watu waga wanarudi nyuma. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine watu waga wanakaa kwenye kiwango kimoja, aongezeke, anakaa kwenye kiwango kimoja, mwingine anashuka chini. Kwa Biblia inatuonya sana kwa ajili ya kurudi nyuma. Itafika wakati ambapo watu watarudi nyuma, ama itafika wakati ambapo watu ama mtu atakaa kwenye kiwango fulani. Na Biblia inazungumza kwenye Methali ile sura ya 4 mlango ule wa 18. Biblia inasema ya kwamba bali njia mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, kung'aa hata mchana ukamilifu. Anasema ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu, ikizidi kung'aa. Bali Methali 4:18, Methali 4:18, bali njia mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Manake mtu anapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Mungu anakutarajia wewe uzidi kuongezeka. Mungu hatarajii wewe ukae katika kiwango fulani cha kiroho. Mungu hatarajii wewe uwe ushuke chini ama urudi nyuma. Na ndio maana Methali anazungumza ile sura ya 4 mlango ule wa 10, anasema bali njia mwenye haki ni kama nuru ing'aayo ikizidi kung'aa. Njia ya mwenye haki, yaani mtu aliyemwamini Kristo, mtu aliyemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. So your life, your physical life, maisha yako ya rohoni, maisha yako ya mwilini yanatakiwa yazidi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hautakiwi kukaa hapo. Na tunapokaa katika ufalme wa Mungu, mara nyingi huwaga tunaongezeka na kupanuka kulingana na ufahamu na uelewa. Unaongezeka katika mambo ya rohoni, unakuwa shujaa katika mambo ya rohoni kulingana na uelewa, yaani nuru. Unauelewa kiasi gani juu ya mambo ya rohoni? Una kiwango cha ufahamu kiasi gani juu ya mambo ya rohoni? Kiwango ambacho kimekusaidia wewe kufika kwenye hatua fulani sio kiwango ambacho kitakusaidia wewe kwenda kwenye hatua nyingine. Unaweza ukawa umeokoka katika kiwango fulani cha ufahamu na uelewa, na ukatoka kwenye eneo fulani la maisha kulingana na kiwango fulani cha uelewa. Kiwango kile cha uelewa wa mambo ya rohoni hakitakufaa wewe pale ambapo Mungu anapokupeleka kwenye hatua nyingine. Na hata hii hatua nyingine, ili uweze kustahimili na kuendelea kukaa, itahitaji ufahamu wako uweze kupanuka zaidi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa kiwango cha ufahamu wa mambo ya Mungu kwenye hatua ya kwanza, hiko sicho ambacho utakachokihitaji kwenye hatua ya pili. Jana yako, I mean leo yako lazima iwe bora kuliko jana yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani kama ulikuwa miaka miwili iliyopita ulikuwa na viwango fulani cha rohoni, tunakutarajia ya kwamba katika mwaka huu 2026 uwe na kiwango cha tofauti. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ulikuwa una uwezo wa kuomba lisali moja ama nusu saa. Tunakutarajia kwamba baada ya muda fulani kiwango chako cha maombi kizidi kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Bali njia mwenye haki ni kama nuru ing'aayo ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. So continuously you continue shining. Mungu atarajia kwamba uendelee kukaa vile vile.
Kanisa pia sitarajia kwamba uendelee kuwa kiwango kile kile. Natarajia ya kwamba uzidi kuongezeka, uzidi kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo utakuta ya kwamba watu wengine wanaridhika. Kama alikuja kanisani akampokea Yesu kwa sababu ya changamoto yake fulani na ikawa imeondoka, akawa yuko sawa, akawa ni mshirika, anabakia katika hali hiyo hiyo maisha yake yote. Yaani huyu mtu anakuwa kama mapooza kanisani, haongezeki, hakui, yani yuko vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Njia mwenye haki ni kama nuru ing'aayo inayozidi kung'aa na kuzidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ujumbe wangu ni kwamba mambo ambayo yataka kufanya usonge mbele zaidi. Haleluya. Usichanganyikiwe. Na mara nyingi Mungu anapokuwa anataka kukufundisha, mara nyingi Mungu anapokuwa anataka kukusaidia, mara nyingi waga anakuletiaga mtu wa mfano. Mtu wa mfano. Maana yake kwa kuyaangalia maisha ya huyo mtu ndivyo jinsi ambavyo unaweza ukatoka kwenye changamoto. Ndio jawabu la Mungu katika maombi ambayo uko nayo liko hapo. Ndio suluhu ya Mungu iko hapo. Kwa Mungu anakuinulia mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kama Mungu anataka kufundisha namna vile ambavyo anakutana na watu na kuzungumza na watu, manake Mungu atakufundisha kuhusu mtu mmoja na anaitwa Yakobo kwenye Biblia. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 28 na Mwanzo ile sura ya 32, Biblia inazungumza Yakobo vile jinsi ambavyo alikutana na Mungu. Kwa Mungu kama akiwa anataka kukutumia katika eneo fulani, ataanza kukuzungumzisha wewe kuhusu maeneo hayo, atakuletea mtu wa mfano. Na wakati mwingine Mungu anaweza akawa akuletea mtu mfano kwenye maandiko, atakuletea mtu physical, mtu ambaye utamuona labda katika ulimwengu watu watazungumza na wewe. Na wakati mwingine atakupeleka kwenye andiko, labda kwenye Yakobo ile sura ya 28, Yakobo ile sura ya 32. Utajua hapa Mungu anataka akutane na mimi na Mungu anataka nifanye jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa Mungu akitaka akufundishe kuhusu namna vile ambavyo labda anabariki mtu, anabariki watu, yaani Mungu atakupeleka kwenye maisha ya Ibrahim moja kwa moja. Bwana asifiwe sana. Utaona tu wakati mwingine maandiko ya kile kitabu cha Mwanzo, hasa ile sura ya 12 kuhusu maisha ya huyu mtu yanakuja kwenye mindset yako. Manake nini? Manake Mungu hapa anataka akufundishe ni kwa namna gani yeye Mungu ana uwezo wa kubariki na anaweza kuyabadilisha maisha yako. Kwa hiyo always wakati Mungu anapotaka kuzungumza na sisi, Mungu anapokuwa anataka kutusaidia, mara nyingi waga anazungumza na mtu wa mfano.